Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza. Niko hapa Ubungo Plaza, ambako eneo hili la Ubungo ndiko kinakojengwa kituo kikubwa cha biashara, soko kubwa la biashara la kisasa ambalo litakamilika mwezi wa 7 2024. Hapa wamekuja wafanyabiashara ambao tayari wameshaanza kuchukua frame, na wewe mtazamaji unakaribishwa sana kuweza kuja hapa kuchukua frame yako ya biashara. Watu wameshaanza kuja kuchukua frame. Leo wamesaini mikataba yao kwa ajili ya kuonyesha kwamba kitu hiki kiko serious. Aliyeweza kuzungumza machache kati ya mengi aliyeweza kuzungumza ni Catherine ambaye ndo meneja wa huu mradi. Tumsikilize alichokizungumza.
Manufaa ya kiuchumi na kijamii. Hapa ni maonyesho ya iliyofanyika wiki iliyopita Novemba mwaka huu mjini Shanghai, China. Tuliandaa bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania kwenda China kutangaza bidhaa za Tanzania. Hii ni katika maonyesho bidhaa kutoka Tanzania. Hii ni maonyesho Julai mwaka 2021 mji wa Hunan, China. Picha hizi zinaonyesha wa 12 mwaka 2022. Ifikapo mwezi wa 12 mwaka huu tutamaliza muundo wa nje wa jengo. Mpaka Juni mwakani tutakuwa tumemaliza na tutaanza shughuli za mradi. Tutafanya kati usiku na mchana. Tunafanya kati usiku na mchana kuhakikisha mradi mnaenda haraka haraka. Hawa ni mabalozi wanaosaidia kutangaza mradi huu. We have Mr. Martin and Mama Elizabeth. Tulikuwa na uzinduzi wa mradi tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu. Mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Huduma endelevu tuna sasa napenda kuzungumza kuhusu huduma endelevu. Tuna huduma endelevu sio tu kwa mradi, pia tunatoa huduma za kimtandao, ghala za bidhaa hapa nchini Tanzania na maonyesho ya ndani.
Hela kuingia huku na kutoka, imefungua soko hili. Hili soko ni chuo kikuu kipya kwetu sisi wa Tanzania kwenye biashara. Kwa nini? Kwanza, licha ya yote waliofanya, pamoja na Canton Fair mwaka huu, pamoja na huduma za ujenzi walizofanya hapa kwenye ardhi yetu ambayo iko ndani ya halmashauri ya Ubungo, lakini wanatoa huduma. Kuna unaona East Africa Commercial and Logistics Center, wanatoa huduma za usafirishaji, wananunua pia mazao kupeleka nje ya nchi, pamoja na kwamba mizigo ya kwao ambayo tunaenda kufuata China itakuwepo hapa. Kwa hiyo sisi tutaweza kuuza mizigo kwao kwa kutumia East Africa Commercial Logistics Center. Itasaidia mambo ya exchange rate, kufanya thamani ya shilingi yetu iendelee kuwepo, kwamba sasa tunafanya trade kwa kutumia hela zetu wenyewe. Hawa ndugu zetu watakachokifanya, wameingia kwenye magodown. Wale wa China wenye viwanda China wamekuja huku, wamechukua magodown, wanaweka product yao. Ukiwa kwenye duka la East Africa Commercial Logistics, haya maduka ni modern, sio kama ile maduka yetu tuliozoea kwamba unakuwa na stock kubwa ya mzigo, unakuwa na sample nyingi sana umeweka kule ndani, unashindwa hata kutambua bidhaa zako. Hapana. Haya ni maduka ambayo yatakuwa ni sampling shop, maduka ambayo yanaweka bidhaa kama sample, Na unaiplace order hapo hapo, inatoka godown hapo hapo. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wa China watakuwa na magodown. Wazawa tutakuwa tunakaa kwenye maduka, lakini kwa kujikua na brand ya vitu ambavyo wanauza wao. Kwa hiyo waliowahi kuchukua maduka sasa hizi mapema, ni advantage kubwa ya kumiliki brand, ni advantage kubwa ya kumiliki bidhaa. Unaanza kuwa agent.
Kwa majina naitwa Caroline Amor, ni mmoja kati ya sales members nikiwa kama kiongozi upande wa sales department. Tunafanya katika mradi ambao unaitwa East Africa Commercial Logistics Center. Ni mradi ambao ni mkubwa, ni soko kubwa na la kisasa ambalo litawasaidia wafanyabiashara na wawekezaji pia kuweza kujipatia fursa ya maduka katika eneo letu la mradi.
Okay, labda unawaambia nini Watanzania ambao labda hawajui kama kuna kitu kama hiki, lakini leo naona wafanyabiashara wamejitokeza kwa wingi?
Kiukweli kwa upande wetu ni faraja kubwa sana kwa sababu tumebahatika kupata idadi ya watu, japo tunaamini kuna wengine ambao hamko na taarifa, ila tulitamani sana wengi muweze kuhudhuria kwa sababu hii fursa kama nilivyosema ni kubwa. Utakuwa na uwezo wa kujipatia duka lako kwenye mradi, lakini pia utakuwa na uwezo wa kufanya logistics, kuagiza mizigo kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini pia hii biashara yetu itakuwa kwenye worldwide, inamaanisha wewe utakuwa na uwezo wa kufanya biashara kwa upana zaidi.
Kama alivyosema msemaji wa Kariakoo Business, tusije tukachelewa faida hizi zikaja zikachukuliwa na watu wengine. Leo hii watu wananunua apartment Dubai. Mtanzania mimi nanunua na ninapangisha, lakini watu wa Dubai wanakosa hiyo fursa. Ni kwa sababu gani? Kubwa zaidi ni information. Information is power. Kama huna information utasikia tu vitu vinakwenda vinakwisha, ukija kuuliza unasema ah, mbona kilikuwa kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo pengine na wewe ungeweza kupata. Katika faida ambazo zimezungumzwa, nisingependa kurudia zote, lakini faida moja kubwa ambayo ningependa kuisisitiza tena, Watanzania hatuna mitaji, na kama hatuna mitaji mikubwa, kuna fursa hapa. Kama utachukua duka, baadaye unaagiza mzigo China,